Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Saido Ntibazonkiza anaendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kuitumikia klabu hiyo. Awali ilielezwa kwamba Saido alikuwa afyeke, yani atolewe mbali sambamba na Moses Phiri, lakini pia pamoja na Kramo, kabla ya mambo kuweza kubadilika na kiungo huyo mshambuliaji kuweza kunusurika. Badala yake Jean Baleke akarushwa TP Englebert Mazembe ambako ndipo alikotokea kuja kuichezea Simba. Sasa Saido mwenye umri wa miaka 38, sio unanielewa, 38, mkataba wake umeweza kumalizika na amekuwa akivutana na uongozi wa juu kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua taarifa kama hizi zilikuwa zinasubiriwa kwa sababu tumeweza kushuhudia sajili mbalimbali zikiendelea kufanyika, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya nyota mbalimbali wakiendelea kufanya makubwa kunako kikosi cha Simba, lakini pia tulishuhudia au tulisubiri kuweza kuona ni nani na nani ambaye ataweza kupisha baadhi ya nyota wa Simba kuweza kusalia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, then unyama tuzidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata kupitia Tinga namba 1 @officialpmtz_. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Saido Ntibazonkiza anaendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kuitumikia klabu hiyo. Awali ilielezwa kwamba Saido alikuwa afyeke, yani atolewe mbali sambamba na Moses Phiri, lakini pia pamoja na Kramo, kabla ya mambo kuweza kubadilika na kiungo huyo mshambuliaji kuweza kunusurika. Badala yake Jean Baleke akarushwa TP Englebert Mazembe ambako ndipo alikotokea kuja kuichezea Simba. Sasa Saido mwenye umri wa miaka 38, sio unanielewa, 38, mkataba wake umeweza kumalizika na amekuwa akivutana na uongozi wa juu kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua taarifa kama hizi zilikuwa zinasubiriwa kwa sababu tumeweza kushuhudia sajili mbalimbali zikiendelea kufanyika, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya nyota mbalimbali wakiendelea kufanya makubwa kunako kikosi cha Simba, lakini pia tulishuhudia au tulisubiri kuweza kuona ni nani na nani ambaye ataweza kupisha baadhi ya nyota wa Simba kuweza kusalia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, then unyama tuzidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata kupitia Tinga namba 1 @officialpmtz_. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Saido Ntibazonkiza anaendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kuitumikia klabu hiyo. Awali ilielezwa kwamba Saido alikuwa afyeke, yani atolewe mbali sambamba na Moses Phiri, lakini pia pamoja na Kramo, kabla ya mambo kuweza kubadilika na kiungo huyo mshambuliaji kuweza kunusurika. Badala yake Jean Baleke akarushwa TP Englebert Mazembe ambako ndipo alikotokea kuja kuchezea Simba. Sasa Saido mwenye umri wa miaka 38, sijui unanielewa, 38, mkataba wake umeweza kumalizika na amekuwa akivutana na uongozi wa juu kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua taarifa kama hizi zilikuwa zinasubiriwa kwa sababu tumeweza kushuhudia sajili mbalimbali zikiendelea kufanyika, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya nyota mbalimbali wakiendelea kufanya makubwa kunako kikosi cha Simba, lakini pia tulishuhudia au tulisubiri kuweza kuona ni nani na nani ambaye ataweza kupisha baadhi ya nyota wa Simba kuweza kusalia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, then unyama tuzidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata kupitia Tinga namba 1 @officialpmtz_. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Saido Ntibazonkiza anaendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kuitumikia klabu hiyo. Awali ilielezwa kwamba Saido alikuwa afyeke, yani atolewe mbali sambamba na Moses Phiri, lakini pia pamoja na Kramo, kabla ya mambo kuweza kubadilika na kiungo huyo mshambuliaji kuweza kunusurika. Badala yake Jean Baleke akarushwa TP Englebert Mazembe ambako ndipo alikotokea kuja kuchezea Simba. Sasa Saido mwenye umri wa miaka 38, sijui unanielewa, 38, mkataba wake umeweza kumalizika na amekuwa akivutana na uongozi wa juu kuweza kusaini mkataba mpya ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua taarifa kama hizi zilikuwa zinasubiriwa kwa sababu tumeweza kushuhudia sajili mbalimbali zikiendelea kufanyika, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya nyota mbalimbali wakiendelea kufanya makubwa kunako kikosi cha Simba, lakini pia tulishuhudia au tulisubiri kuweza kuona ni nani na nani ambaye ataweza kupisha baadhi ya nyota wa Simba kuweza kusalia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, then unyama tuzidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata kupitia Tinga namba 1 @officialpmtz_.